Kwamba imagine siku ya Jumapili umepatwa na rafiki, umepigiwa simu na ndugu yako kwamba mpendwa, au shemeji yako anakupigia, anakuja na mke wake, anakwambia sasa shemeji, leo mimi ni mgeni kwako, alafu kumbuka umeshajiandaa kwenda kwa nyumba ya Mungu, anakwambia tumeshaanza safari ya kuja kwenye malango yako, na ukikumbuka shemeji yako hajawahi kufika nyumbani kwako, alafu mume wako hayupo, yuko kazini. Unajiuliza, sasa nikienda kanisani na atakayempokea? Mungu naye anasema nakuhitaji kanisani, maana wewe ndio kiongozi wa mashemasi, maana wewe ndio kiongozi, wewe ndio mhasibu utakayehesabu hela. Sasa usipoenda naye atakayehesabu hizo hela. Shetani anakwambia hata kesho kutwa utaenda tu. Mungu anakwambia nataka leo nikutane na wewe mwanangu, leo nataka niinue maisha yako. Umelia muda mrefu, umefungwa muda mrefu, leo nataka nikutane na wewe.
Amina, amen, amina, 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 amina. Amina.
Shetani bado naye anaendelea kuimba moyoni mwako, anasema mwanangu, sikia, unajua mgeni ni wa thamani kuliko ibada.
Amen. Amina, amina. Amen.
Hata ibada kesho utaikuta tu. Nini? Watu wengi hawamuoni Mungu kama ni wa thamani, ila wanatanguliza binadamu kwamba ni wa thamani.
Amina, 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 amina.
Mtu anaacha kwenda kwa nyumba ya ibada kwa sababu ametembelewa na ndugu yake, kwa sababu ametembelewa na mama mkwe.
Amen.
Kwa sababu mama mkwe atapita, lakini Mungu hapiti.
Amina.
Neno la Bwana lipiti.
Amen, amina, amina, amina. Amen.
Lione neno la Bwana kwamba ni la thamani kwenye maisha yako,
Amina. Amen, amina.
ndipo mambo yako yatafunguka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Habari njema ya ukombozi. Na kuna kitu mwalimu amefundisha akasema kwamba Mungu amekuweka hapa ili wagange watu waliovunjika nini?
Mioyo,
Uwagange. Kuwaganga maana yake ni kuwatia nini?
moyo,
Lakini wewe umekuwa sababu ya kuwakatisha nini?
moyo unawavunja basi.
Mungu anahitaji tuwe sehemu ya watu wenye kuwatia watu moyo, wenye kuambia inuka. Aliyekukata tamaa tumweleze Mungu anaweza, inuka, tuwatie nguvu. Ha?
Amen.
Lakini leo hii watu waliojaa makanisani ni watu waliojaa wenye roho ya kukatisha wenzao tamaa. Leo mpendwa mwenzio akikwambia mtumishi, nimesikia baba yenu anaombea watu wanapona. Sasa hivi ka ugonjwa kangu hako kanaweza kupona leo? Eh? Unamuuliza, mpendwa, ka ugonjwa gani? Hapo wanapona ila ka ugonjwa gani hapo? Hey, nina ukimwi. Anakwambia ndugu yangu nina ukimwi. Sasa nimesikia baba yenu anaombea watu wanafunguliwa. Na tulisikia tangazo anasema wenye ukimwi wote wataombewa na watapokea afya njema. Sasa